Billnass pamoja na Nandy, hivi ndivyo wanavyoenjoy maisha yao mara baada ya jambo zima la harusi kumalizika. Ejama walivuna mengi sana ile siku ya harusi, lakini pia hii hapa ni miongoni mwa ushahidi mzuri ambao wameweza kututhibitishia pia kwamba vitu vile ambavyo mnaviona kwenye harusi, yani zile promise ambazo zinajitokeza pale, yale yanakuwaga sio mapicha picha. Lakini pia Nandy ameweza kushare na sisi ni kwa namna gani basi harusi ni jambo la furaha, lakini pia ni jambo la baraka. Jama, kwenye harusi hizi kuna vitu vingi sana vya kujifunza, tena especially kwa watu hawa ambao wamefanikiwa kwenye maisha yao, yani celebrities hawa watu ambao ni maarufu, watu ambao wakifanya jambo lao linaenda mbali sana hapa duniani. That's why pia sisi tunawaitaga hawa ni vioo vya jamii, kwa sababu wako watu wengi ambao wanaangalia maisha yao na wanajifunza vitu vingi kutokea kwao. So niko hapa pia kukujuza miongoni mwa furaha ambazo wameweza kushare na sisi siku hii hapa muhimu ya leo, lakini pia ningetamani uweze kushare na mimi moment yako muhimu kabisa ambayo unaikumbuka kwenye sherehe yako yoyote ile. Maybe umefunga hata harusi juzi, so umejoin na mimi right now, unaweza kuzungumza pia. Lakini pia maybe ulikuwa na hata birthday yako, basi kuna kitu ambacho ulijifunza kupitia hiyo birthday yako ukasema no, mimi kwenye maisha yangu bana lazima nifunge harusi, kama kwenye birthday tu hivi mimi na enjoy kinoma noma. So utaweza kuzungumza na mimi hapo chini, pia nitafurahi nikiona kile ambacho unaniandikia. Ni vizuri pia kama utanifanyia hivyo, nafikiri nitapendezewa sana. Sawa bwana, tuachane na hizi mambo, but kumbuka kitu nimekupanga hapo down right now, tunaweza kwenda sawa. Mwa vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanasubiri pia kuviona Nenga anavizungumzia ama Nandy mwenyewe, basi ni pamoja na mtonyo ambao aliutoa Auntie Rich pale kwenye ukumbi, moja kati ya mashangazi ambao walifanya sherehe iweze kufana kinoma noma. Shangazi yetu huyu hapa kutokea mwenyewe anasema nimetoka zangu nje, nimetoka zangu nje ya nchi kuja kubless jambo la mwanangu Nandy kwa sababu unampenda sana. So wewe pia inawezekana una shangazi yako nje huko, au ndio ndugu zako wote wamezunguka tu kwenye mkoa wako hapo ambapo unaishi. Yani kuna wenzangu ama kuna jamaa zangu wale, yeye unakuta ndugu zake yani mwisho Chalinze hapo ndio wanaishi mbali, lakini wote wanamzunguka tu, wako hapa hapa. E bana, so miongoni mwa jambo zuri pia ambalo liliweza kufurahisha kwenye sherehe ya Nandy ni pamoja pia na Auntie Rich ambaye aliweza kutoa mtonyo wa kutosha tu takriban, unaambiwa kiasi kinakadiriwa kuwa ni milioni 34, ndio kiasi ambacho aliweza kumtunza Nandy pale ndani. Nimekwambia hayo ni makadirio, so inaweza ikawa ilizidi au ilipungua. Kumbuka aliweza kutoa madolari pale, so ni kama zilikuwa ni dola 100 zile ambazo ukizichenji dola 100 unapata kama shilingi 200,000 na upuuzi hivi kwa dola moja. So kwa hiyo dola 100, so kama aliweza kutoa madolari kibao pale, just like, yeah, unaweza ukaimagine kama ulipata bahati ya kupewa dola 600, basi unajua kabisa ulikuwa umeondoka na milioni 1 na upuuzi uko mbele. So hiyo ndio kitu ambayo aliweza kuifanya Auntie Rich pale ukumbini. So Billy Nenga pia ameshare na sisi video clip akipanga zile pesa ambazo aliweza kutunzwa ukumbini. Unajua pia Fred Vunjabei aliweza kutoa shilingi milioni 8 kwa kuchangishwa vizuri kabisa na mtaalamu wa majengo Baba Levo. Bwana, so hizo ni pesa mingi sana ambazo Billnass alizipata siku zile. Lakini pia kumbuka kwenye send off aliweza kupewa na kamati takriban shilingi milioni 106 nadhani. Kama nitakuwa siko sawa utanicorrect, kwa sababu hii ni taarifa ambayo iko wide, iko wazi. Bahati mbaya tu kidogo hapa imenichezesha, lakini nakumbuka humo yani. So just like unaweza ukaimagine ni pesa mingi sana ambazo wameweza kuzivuna. Lakini kwa bahati nzuri pia Billnass hajawa mchoyo wa fadhila, ameishare na sisi jambo hili, ameweza kushare na sisi furaha ya zile pesa ambazo alizivuna kupitia shughuli nzima ambayo iliweza kufanyika siku za hapa nyuma na siku za hivi karibuni. Hawa ni vioo vya jamii kama ambavyo sisi tunawaitaga. Kwa hiyo yako mambo ya kujifunza kwao hapo kutokea kwa ndugu zetu hawa ambao tunawaitaga sisi vioo vya jamii. That's why pia wanashare na sisi matunda ambayo wanayapata pia kwenye kazi zao tofauti tofauti ambazo wanazifanya. So hii shughuli ilikuwa live, unaweza nikasema ilikuwa inatizamwa na watu wengi, lakini watu wengi pia kuna kale katabia kakuchukulia zile zawadi ambazo zinaahidiwa Huwa hazitolewi. Na kwenye hii video pia ambayo ameweza kushare na sisi Bill Nenga ameandika pale chini kwamba miongoni mwa fedha ama zile ahadi ambazo ziliweza kuahidiwa ukumbini, matunda ya harusi ndiyo yuko anazipanga panga pale, pesa mingi kweli kweli. Lakini pia amekumbushia tu kwamba pale bado hajachenji zile dolari za Anti-Rich kutokea huko nje ya nchi. Jamaa, makubwa haya. So I think utakuwa na jambo la kujifunza pia kwenye hii wedding ya Steve Nyerere ambayo aliweza kutupanga kwamba hii ni wedding sio harusi. Tujuze pia kama unamhitaji Nyerere Steve kwenye wedding yako aje kusababisha vitu, sitaangalia namna ya kufanya. Kazini wako mimi naitwa Samuel, unachokitazama inaitwa Hot Chamber right now. Unaweza kushare na mimi jumbe zako kwa kuniandikia maoni yako hapo chini, na mimi pia nitayafanyia kazi kutokana na time yangu itakavyokuwa inaruhusu. See you next time. And I think pia narudi cause niko na jambo kubwa ambalo ningetamani uweze kulifahamu. So stay tuned, kaa karibu na TV yako ya Hot Chamber, niendelee kukujuza pia mengine kibao. Wakati mwingine pia itapendeza zaidi. See you next time.